Ndugu zangu Waislamu, naanza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, waadhim fi nnasi bilhajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. ويقول الله سبحانه وتعالى: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ويقول الله سبحانه وتعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salama na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hutuba yangu ya leo nitazungumzia hija katika Uislamu. Kila Muislamu anaelewa na anafahamu ndani ya Uislamu ziko ibada nyingi, lakini moja katika ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimiza ni ibada ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha watu kwenda kufanya ibada ya hija, lakini kwa yule ambaye amepata uwezo wa kwenda kutekeleza ibada hiyo. Watukufu Islamu, ibada hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maelezo yake na mafundisho yake inaonyesha wazi kuwa ibada hii ni ibada muhimu sana kwa Muislamu, ni ibada bora sana kwa Muislamu. Katika hadithi aliyopokea alimamu al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu misingi yake ni mitano. Msingi wa kwanza Mtume akasema shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Msingi wa pili Mtume akasema ni kusimamisha swala. Msingi wa tatu ni kufunga. Msingi wa nne ni kutoa zaka, na msingi wa tano Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mtu kufunga safari kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo ibada hii iko na vigezo, iko na vigezo vyake. Na kigezo cha kwanza ambacho Allah amekitaja, Allah subhanahu wa ta'ala asema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah ametaja ibada ya hija, lakini kwa mtu ambaye yuko na uwezo wa kutekeleza ibada hiyo. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu katika sisi Waislamu wanaweza wakaona kuwa labda ibada ya hija mimi hainihusu, lakini Muislamu anatakiwa kufanya maandalizi. Leo katika baadhi ya makabila au kila kabila linakuwa Na miko, linakuwa na desturi zake. Watu wakitaka kufanya matambiko yao, basi watu wanaandaa, wanafanya maandalizi. Si hivyo tu, leo kama mtu amefiwa, kuna vitu tunaita hitma, lakini pia kuna kitu kinaitwa hauli. Hauli ni dua maalum ambayo inafanywa kila mwishoni mwa kumalizika kwa mwaka. Watu wanafanya maandalizi ya kufanya ada zao, watu wanafanya maandalizi ya kufanya mila zao, lakini ibada kubwa kama hizi mtu hafanyi maandalizi, watu hawajiandai. Mtu anaona mimi sina haja ya kwenda huko kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajanipa uwezo. Lakini lau huyu angeamua kufanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah hawezi kubadilisha yaliyokuwa kwa watu, hawezi akawabadilisha watu mpaka watu wenyewe waamue kubadilisha nia zao. Kama kweli una nia, basi fanya maandalizi kidogo kidogo. Lazima ufanye maandalizi kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada hii kubwa kabisa ambayo ni ibada ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, yule ambaye atapinga ibada hii akaona kuwa ibada hii yeye hana haja ya kufanya, basi mtu huyo ajue fa inna Allaha ghaniyun, ajue kuwa Allah ni tajiri. Yani wewe usipokwenda haumpunguzii Allah chochote katika ukubwa wake, wala haumtii dosari kama wewe utaacha kuto kufanya ibada ya hija. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mwanachuoni Ahmad Zainuddin Ibn Abdul Aziz Al-Ma'bari ndani ya kitabu chake Fathul Mu'in katika kitabu Al-Hajj anasema, al-hajju shar'an, neno hija maana yake qasdu al-ka'bati lin-nuski, ni kufunga safari, ni kuikusudia Kaaba kwa ajili ya kufanya ibada. Yani mtu anafunga safari, lengo lake ni kwenda kufanya au kuitembelea, kuizuru nyumba tukufu iliyokuwa Makka. Hii ndiyo maana ya hija, kuwa unakwenda kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufanya ibada ndani ya eneo hilo. Lakini ndugu zangu Waislamu, ibada hii bado watu hawajaona umuhimu wake. Kuna watu wanafunga safari wanakwenda kuzuru makaburi ya mashehe. Kuna watu wanafunga safari wanaenda kuzuru makaburi ya masharifu. Watu wanafunga safari kwenda kuzuru makaburi ya mawalii. Lakini watu hawafungi safari kwenda kutekeleza ibada kubwa kama hii, ibada ya hija, ambayo ibada hii ni katika misingi ya Uislamu. Uislamu hauwezi kusimama kwa shahada, manake ili Uislamu usimame vizuri, mtu atamke shahada, aswali, afunge, atoe zaka, kisha aende akafanye ibada ya hija. Hii ndiyo misingi mitano ya Uislamu. Sasa leo kuna watu wanachagua, inawezekana mtu uwezo anao, lakini bado hajaona Umuhimu wa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kisha akasema mwanachuoni Ahmadu Zainuddin, anasema wa huwa min ash-shara'i al-qadima, ibada hii ya hija ni katika sheria za zamani mno, yani hata waliokuwa kabla yetu walikuwa wanatekeleza ibada ya hija. Waruya, na imepokelewa, anna Adam alayhi salam, Nabiyullahi Adam, hajja 40 hajjatan, alifanya hija 40, min alhindi, kutoka India, mashian, akiwa anatembea. Wa anna Jibrila, na hakika Jibril, qala lahu, alimwambia Nabiyullahi Adam, innal malaika, hakika malaika, kanu yatufuna qablaka bihadha albaiti 7000 sana. Malaika wanamwambia Nabiyullahi Adam, kabla yako malaika walikuwa wanatekeleza ibada ya hija mara 70,000, mara 70,000 ilikuwa malaika wanafanya ibada hiyo kabla ya ujio wa Nabiyullahi Adam, kabla hajaumbwa Nabiyullahi Adam, malaika ilikuwa wafanya ibada katika eneo hilo. Kwa hiyo ibada ya hija ni ibada ya zamani mno na ina ubora wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema mwanachuoni Ibn Ishaq, mmoja katika wanachuoni wa historia, anasema lam yab'ath Allahu nabiyan ba'da Ibrahima illa hajja, hakuna nabii yoyote ambaye alikuja baada ya Nabiullahi Ibrahim isipokuwa na yeye alifanya ibada ya hija. Walladhi sarraha bihi ghayruhu annahu ma min nabiyin illa hajja, na kuna wanawachuoni wengine wasema hakuna nabii yoyote isipokuwa alitekeleza ibada hii ya hija. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya hija ni ibada ya zamani mno. Kabla ya Nabiyullahi Adam, malaika walikuwa wanatekeleza ibada hiyo, lakini pia hata baada ya ujio wake ikawa amri iko pale pale ya kutekeleza ibada ya hija. Na hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla an-nubuwa wa ba'daha wa qabla al-hijra wa ba'daha, Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajapewa utume alikuwa anatekeleza ibada ya hija. Kabla hajapewa utume ilikuwa ibada ya hija Rasulullah alikuwa anaitekeleza, lakini hata baada alipopewa utume ibada ya hija alikuwa anaitekeleza. Kabla hajahama ibada hii alikuwa anaitekeleza, na baada ya kuhama ibada hii akaitekeleza. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man hajja hadha albaita kharaja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man hajja hadha albaita, yoyote yule ambaye atakuja kutekeleza ibada ya hija katika nyumba hii, kharaja min dhunubihi, madhambi yake yote yataporomoka, kayaumi waladatuhu ummuhu, kama siku alozaliwa na mama yake. Hakuna mtu aliyezaliwa akawa na madhambi, kila anayezaliwa ni mtu safi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote ambaye atakwenda katika Al-Kaaba akaenda Makka kwenda kufanya ibada ya hija, basi huyo akirudi anarudi sawasawa na mtu aliozaliwa na mama yake upya, hana dhambi hata kidogo. Sasa ndugu yangu Muislamu, Haujui Allah subhanahu wa ta'ala lini atachukua roho yako. Maeneo kama haya ni sisi kukimbilia. Wasari'u fil khairati, yatakiwa sisi tushindane katika mambo mazuri. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe hata kama huna uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sa'ala Allah shahadata bisidqin ballaghahu Allahu manazila shuhada. Mtume anasema yule ambaye atamuomba Allah amfishe akiwa shahidi, basi Allah atampa malipo ya mtu shahidi. Wa imata ala saririhi, hata kama atafia kwenye kitanda, lakini maadamu nia yake afe shahidi, kamuomba ushahidi huo Allah kwa ukweli kabisa, basi Allah mtu huyu atampa malipo ya mtu shahidi hata kama atakufa kwenye kitanda chake. Hivyo hivyo mtu ambaye ataomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe eneo hilo, lakini hakuweza kufika, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa malipo ya mtu aliyekwenda hija. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda Waislamu wakimbilie katika kheri. Mmoja katika salafu salih anasema ni ajabu siku ya Kiyama nikimwona Muislamu atakwenda motoni, kwa sababu tumewekewa kila kona, tumewekewa namna ya kupata thawabu. Ikiwa mtu atakwenda kutekeleza ibada hii, akirudi anarudi kama amezaliwa upya. Vipi huyu akienda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, kuonyesha ukubwa wa ibada hii, wanaochuoni wanasema tajibu inabatun an mayitin alayhi nusukun min tarikatihi kama tuqda minhu duyunuhu. Wanaochuoni wasema ikiwa mtu amekufa na alikuwa anatakiwa kwenda kufanya ibada ya hija, lakini akafa hakutekeleza ibada ya hija, basi mali yake ambayo ameiacha inatakiwa itumike kwenda kufanyiwa ibada ya hija. Kwa nini? Kwa sababu haki za Allah subhanahu wa ta'ala zina haki zaidi ya kulipwa, na kuna ibada zinakubali niaba na kuna ibada hazikubali niaba. Yani mtu hawezi akatekeleza ibada ya swala niaba ya fulani, lakini mtu anaruhusiwa kufanya ibada ya hija niaba ya mtu wake fulani. Hivyo hivyo hata katika zaka, mtu amekufa alikuwa anastahiki kutoa zaka, hakutoa, basi huyu akiacha mali yake, ile mali yake kabla haijafanyiwa chochote, kwanza haki za Allah zitekelezwe. Ndugu zangu Waislamu, hii inatuonyesha ukubwa gani, namna ukubwa unavyopatikana au thawabu zinavyopatikana katika ibada hii ya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man arada alhajja falyataajjal, yule anayetaka kwenda kufanya ibada ya hija afanye haraka. Wa fi riwaya fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu alayhi, Mtume asema kwa sababu mtu hajui kuna vitu gani mbeleni vitamtokea. Ukiwa na uwezo fanya haraka ukatekeleze ibada ya hija, na ulazima wake ni mara moja tu. Sahaba mmoja amuuliza, ya Rasulullah, afi kulli amin, je, kila mwaka tuje tufanye ibada ya hija? Mtume akasema, lau qultu na'am la wajabat. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau ningesema ndiyo ingekuwa ni lazima na wala msingeweza. Kwa hiyo Mtume akasema katika umri wako wote kuhiji ni mara moja, ndiyo lazima kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo kama utaamua kila mwaka kwenda kutekeleza ibada ya hija, fabiha wa ni'ma, lakini ulazima kwa Muislamu Katika maisha yake akiwa yuko na uwezo, lazima akatekeleze ibada ya hija, na akifa warithi wake lazima wakatekeleze ibada ya hija niaba yake kwa kupitia mali yake ambayo ameiacha. Kwa sababu siku moja alikuja mwanamke mmoja kwa Rasulullahi akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha siyamu nadhri au wa alaiha siyamu shahri. Ya Rasulullah, mimi na mama yangu amekufa, ana deni la funga, je, nilipe funga yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mama, lau kana ala ummuki dainun, hivi kama mama yako angekuwa na deni la kawaida, je, usingemlipia? Akasema ningelipa. Mtume akasema fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Allah lina haki zaidi ya kulipwa. Kwa hiyo mtu hata akifa hajatekeleza ibada ya hija na uwezo alikuwa nao, mali alikuwa nayo, hiyo mali kabla ya kupewa kwa warithi, kabla ya kugawanywa sijui kwa wanaomdai, lazima kwanza litengwe fungu maalum, apatikane mtu atakayekwenda kufanya hija niaba ya huyu maiti. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim.